Bwana, wanasema kwamba ukweli ni kwamba timu ni rahisi sana kuweza kupotea kwenye ramani ya soka, lakini linapokuja suala la kuweza kujitafuta na kurejesha makali yake ambayo watu wengi walikuwa wameyategemea, sio kazi rahisi, na hii ipo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeonekana kama kuwa tofauti kidogo na mitazamo ya watu wengi ama kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitazamia kuhusiana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuchukua mataji mara tatu mfululizo waliweza kupotea kwa takribani misimu mitatu mpaka hivi sasa wakiwa hawajafanikiwa kuchukua kombe la aina yoyote kwa maana ya kombe la ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Kombe hilo ambalo limekuwa likichukuliwa na mpinzani wao wa karibu kabisa kwa maana ya watani wao wa jadi Da Young Africans. Na mpaka hivi sasa huu ni msimu mpya ambapo wekundu wa Msimbazi Simba yupo nafasi ya pili, lakini akiwa amemzidi Da Young Africans kwa michezo miwili. Kwa maana hiyo unaona bado wekundu wa Msimbazi Simba yupo bado kwenye nafasi ambayo hana uhakika wa kuweza kurudisha yale makombe ambayo amekuwa akiyapoteza mbele ya mpinzani wake ambaye ni Da Young Africans. Lakini kwenye suala la kukijenga kikosi chao mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba ni kama ameonyesha taa ya kijani kwa maana ya jinsi timu yake ambavyo inaendelea kucheza kila siku. Ni dhahiri shahiri kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ana project ambayo itakuja kumlipa kwa siku za hivi karibuni. Kwanza tukianza na aina ya wachezaji ambao wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuwasajili, ni aina ya wachezaji ambao ni bado ni vijana kweli kweli. Ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuwasajili ni kuanzia miaka 25 kushuka chini. Hiyo inakuonyesha kabisa ni wamepania kweli kweli na wanapanga ama wana mpango wa kuweza kutafuta wachezaji ambao wataweza kuisaidia klabu hiyo kwa miaka mitano kuendelea. Na mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba ukiangalia kwenye benchi lao la ufundi wapo na bonge moja la kocha ambaye alikuwa anayeifundisha Raja Casablanca msimu uliopita akiwa kama kocha msaidizi. Huyu ni Fadlu David, raia wa kule nchini Afrika ya Kusini. Na kocha huyo pia aliweza kuifanikisha Raja Casablanca kuchukua ubingwa wa pale Morocco kwa idadi ya pointi nyingi, lakini pia wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja kwa maana ya unbeaten. Kwa maana hiyo unaona kabisa benchi la ufundi la Simba lilivyo na ubora wa hali ya juu, lakini pia unaweza ukasema kwamba wekundu wa Msimbazi mpaka hivi sasa wapo katika mikono salama. Lakini kitu kikubwa ni kwamba upana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa unaona kabisa mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba ana uwezo wa kufanya rotation, lakini pia ana uwezo wa kupumzisha wachezaji wengine bila mfumo na staili ya uchezaji kubadilika. Tunaona hata kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Namungo, kocha huyu aliweza kufanya rotation ya kikosi chake, lakini wakati huo huo akiwakosa wachezaji watatu ambao ni wachezaji ambao wanaanza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni Abdul Razak Hamza ambaye anakipiga kunako eneo la beki wa katikati pamoja na Yusuf Kagoma ambaye ni defensive midfield, lakini pia alikuwa akimkosa Jean Charles Ahoua ambaye alirejea kunako gemu hiyo ya Namungo. Lakini aina ya uchezaji na jinsi wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza na mfumo wao kiujumla, unaona kabisa ni timu ambayo haibadiliki na haiathiriwi na aina yoyote ile ya rotation ambayo mwalimu anakuwa anaifanya. Hii inakuonyesha picha gani? Hii inakuonyesha ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni timu ambayo inajengeka kwa haraka zaidi, licha ya kupoteza mchezo ambao walipoteza mbele ya wapinzani wao wa karibu kabisa ambao ni Da Young Africans, ambao tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba alipoteza kwa bao 1-0. Lakini hiyo pia inakuonyesha ni aina ya timu ambayo ni ngumu sana kuweza kuifunga, kwa maana wekundu wa Msimbazi waliweza kuruhusu bao moja kwenye mechi hiyo ambayo ilikuwa ni mechi ya dabi. Lakini pia unaweza ukawapongeza kwa maana ni gemu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walipoteza, lakini unaona aina ya mchezo ambao walikuwa wameonyesha mbele ya mpinzani wao huyo, na kama ingekuwa refa ametoa maamuzi sahihi ama angechezesha mchezo vizuri, pengine mambo yangekuwa ni tofauti, kwani kuna baadhi ya makosa ambayo yalitokea na wekundu wa Msimbazi Simba wakanyimwa penalti ambazo Kibu Denis alikuwa akichezewa faulu katika maeneo ya Da Young Africans bwana. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni kusihi tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kuwa mwanafamilia wa Mlacha Media, au utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, yale mambo yote ya kimichezo ama taarifa ambazo itakuwa zinajiri kunako upande wa kimichezo, mimi nitakuwa nakudondoshea hapa kunako familia hii ya Mlacha Media. Bwana, na kama tunavyoona wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupoteza gemu ya Da Young Africans ambao walikuwa nyumbani. Baada ya mchezo ule, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuhojiwa alisema kwamba anahitaji wachezaji ambao pia atawaongeza kunako kikosi hicho ili aendelee kuimarisha kikosi hicho. Na mpaka hivi sasa unaambiwa kwamba majina ya wachezaji hao tayari yapo mezani katika kamati ya usajili, na wachezaji hao huenda wakajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo. Lakini mpaka hivi sasa tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa Elie Mpanzu ambaye tunakumbuka kabisa alikuwa anakipiga kule kunako klabu ya AS Vita ya kule nchini DRC Congo. Kwa hiyo hii timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, the way inavyoonekana ikija kujipata, naamini kabisa itakuja kutawala soka kwa muda mrefu kweli kweli, na yale mataji ambayo wameyapoteza kwa miaka takribani mitatu mpaka hivi sasa, naamini kabisa wataweza kuyarejesha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Niite Innocent Mlacha, lakini pale mjini Instagram pia napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter pia vile vile napatikana kama